Yetu. Tunaendelea na ibada yetu. Tumefika wakati mzuri sana wa kusikiliza neno la Mungu, na sasa ninawatakia bon appetit. Sijui kwa Kiingereza nitasemaje, enjoy your meal. The meal, the spiritual meal. Sawa sawa. Mungu awabariki. Hivi mtumishi wa Mungu ndugu Baseme ndiye atatupakulia chakula leo kutoka juu mbinguni. Hivi nitamsihi ndugu yetu Eli ndiye atakaa kwa kuweza kutafsiri, sababu nina shida ya mafua. Nirudishe.
Hallelujah. God bless everyone.
Mungu awabariki kila mmoja.
We are happy to be back in this place.
Tunafurahi sana kurudia kwa hii nafasi.
This is a place that the Lord has given us for our meetings.
Hiyo ndio nafasi Bwana alitupea ili tukusanyike.
It seems that it's going to be hot again this morning.
Inaonekana kutakuwa joto kali hii asubuhi.
The brothers who are on that side, I think it's a
Wandugu ambao wanaketi karibu na dirisha wow.
bit challenging to sit somewhere like that. Before we start our service this morning,
Mbele tuanze kazi yetu asubuhi ya leo,
I would like every one of us to remember Brother Adelar,
ningelipenda kila mmoja wetu akumbuke ndugu Adela,
who is the elder or an elder in this assembly,
na tunajua ya kwamba yeye ni mzee wa kanisa
and for the moment he is in hospital.
na kwa sasa yuko katika hospitali,
And we hope that the Lord will touch his body
na tunatumaini ya kwamba Mungu atagusa mwili wake
so that he can recover his full strength.
ili apokee uponyaji,
So that he can recover his full strength.
ili apokee hiyo nguvu yake ya mwanzo.
Amen.
Amen.
So we will remember him in our prayers.
Ni kusema tutamkumbuka katika maombi yetu.
This morning we are going to read in the book of Malachi,
Asubuhi ya leo tutasoma katika kitabu cha Malaki
chapter 4.
sura ya 4.
Malachi chapter 4.
Malaki sura ya 4,
We can stand up.
na tusimame.
So we're going to read in the book of Malachi chapter 4,
Tunasoma katika kitabu cha Malaki sura ya 4
and we're going to read verses 5 and 6.
na tutasoma mstari wa 5 na wa 6.
Let's read in the name of Lord Jesus Christ.
Acha tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord, and he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to the fathers, lest I come and strike the earth with a curse.
Angalieni, nitawatumia Eliya nabii kabla siku hiyo ya Bwana iliyo kuu na ya Pesha haijafika. Naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Amina.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Acha tuombe.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
thank you again for giving us the opportunity to summon here.
asante sana kwa kutupatia hiyo fursa ya kupatikana hapa.
It is a great honor for us to know that we are in your face.
Ni heshima kubwa kuona tuko katika uso wako,
It is also very useful for us to have the appetite for your word,
na ni ya maana sana kwetu kuwa na hiyo appetite ya kuingia katika hekalu lako,
because we know that many good people don't have any envy to feed on your word.
kwa sababu tunajua ni watu wengi hawana hiyo uwezo ya kuwa katika neno lako.
Thank you, Lord, for giving us the opportunity to be at your table again this morning.
Asanti Bwana Mungu wetu kwa kutupatia hii fursa ya kuwa mbele ya
And
table.
in this morning we think in terms of Peter's words.
Na asubuhi ya leo tunazani kupata neno,
We think in terms of what Peter said.
tunawaza kama vile Petro alisema,
To whom shall we go again?
tuende tena kwa nani?
We know that you have the words of life.
Tunajua ya kwamba wewe una maneno ya uzima,
This is what we are telling you this morning.
na hili ndiyo tunakuambia asubuhi ya leo.
This morning also we stand before you like one person.
Na asubuhi ya leo tunasimama mbele zako kama vile mtu mmoja,
And we remember our brother who is in hospital.
na tunakumbuka ndugu yetu aliye katika hospitali,
And we know that he's weak in his body.
na tunajua ya kwamba anaumwa katika mwili wake.
Whom shall we go again?
Kwa nani tuende tena?
We come to you, Lord,
Tunakuja kwako Bwana
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo,
And we reclaim good health for our brother.
na tunaomba afya njema kwa ndugu yetu.
This brother is a believer of the Word of God.
Huyu ndugu ni mwamini wa neno la Mungu.
This brother is someone who is a follower of Jesus Christ.
Huyu ndugu ni mtu ambaye anafuata Yesu Kristo.
And you have said that there will be signs and miracles that will follow those who will believe in Jesus Christ.
Na ulisema ya kwamba kutakuwa ishara na alama ambazo zitafuata wale wanaoamini Yesu Kristo.
They shall pray for the sick and the sick will recover their health.
Wataombea wagonjwa na wagonjwa watapona.
Oh Lord, we come before you as we are standing here,
Ee Bwana, tunakuja mbele yako kisi tunasimama hapa,
and we come like one person,
na tunakuja kama vile mtu mmoja,
and we declare the defeat of Satan.
na tunaamuru hiyo nguvu za shetani,
We declare that Satan is defeated.
na tunaamuru ya kwamba shetani atoke.
Give. For those, I realize that some people had a difficulty finding where the book of Malachi is.
Na nimeona ya kwamba ni watu wengi wameshindwa kupata kwenye hiyo kitabu cha Malaki iko katika Biblia.
The book of Malachi is the last book of the Old Testament.
Kitabu cha Malaki ndio kitabu cha mwisho cha Agano la Kale.
It is the book that comes before the book of Matthew.
Ni kitabu ambacho kinakuja mbele ya kitabu cha Mathayo.
I think it is very important that everybody can read those two verses that we have read.
Nadhani ni ya maana kila mmoja wetu asome hizo shairi mbili tumetoka kusoma.
And we see that Malachi is a prophet of the Lord.
Na tunaona ya kwamba Malaki ni nabii wa Mungu.
And with these last weeks and months, we have been talking about the prophet Moses.
Na hizi miezi na wiki zilizopita tulikuwa tukiongea kuhusu Nabii Musa,
And this is again another prophet.
na huyu pia ni nabii mwingine.
According to some Bible students,
Na kufuatana na wanafunzi wa Biblia,
Malachi is one of the small prophets
Malaki ni mmoja wa wale wa nabii wadogo,
because he did not write much.
kwa sababu hakuandika mengi katika Biblia.
If you compare him to Moses,
Ukimlinganisha na Musa
or if you compare him to Isaiah,
wala ukimlinganisha na nabii Isaya,
yes, you can say that he is one of the small prophets.
kweli unaweza kusema ni mmoja wa wale manabii wadogo.
But we don't think he is a small prophet.
Lakini hatufikiri ya kwamba ni nabii mdogo, hapana.
He is one of the important prophets.
Ni mmoja ya wale wanabii wa maalum katika Biblia.
And what we have just read,
Na hii mambo tumetoka kusoma
it is a prophecy, or it is a prophetic word.
ni unabii, yaani tunaweza kusema ni neno la unabii.
And this prophetic word
Na hilo neno la unabii
is talking about the end times.
inaongea kuhusu nyakati za mwisho.
And when we look at it very closely,
Na tukiangalia kwa makini,
we can list a number of key elements.
tunaweza kutoa na namba zingi za yani maneno makubwa ya maana hapo.
And we can talk about one important element, which is the promise.
Tunaweza kusema kuhusu neno moja hapa ya maana ambayo ni unabii,
It's a promise.
ni ahadi. Tafadhali.
One important element is that this is about a promise.
Jambo moja hapa ya maana ni ya kwamba inahusu ahadi.
Because verse 5
Kwa sababu hiyo shairi la 4 la 5 tafadhali
is saying, "Behold,
inasema, tazameni,
I will send you Elijah the prophet."
nitawatumia ninyi Eliya nabii.
This is the word of God
Hilo ni neno la Mungu
through the prophet Elijah.
kupitia nabii Eliya.
And God is giving a promise.
Na Mungu alipana ahadi
I will send you Elijah the prophet.
akisema, nitawatumia Eliya nabii.
So this is about a promise.
Yaani hii inahusu ahadi.
And we have studied that when God gives a promise, he will accomplish that promise.
Na tumejifunza ya kwamba wakati Mungu anapana ahadi ataitimiza kabisa.
And that promise, we can say it has two important elements.
Na hiyo ahadi, na tunaweza kusema ina vitu viwili vya maana sana.
It is talking about someone who will be sent.
Inazungumzia kuhusu mtu ambaye atatumwa,
This person who will be sent,
na huyu mtu ambaye atatumwa,
here we read about Elijah.
hapa tunasoma wanazungumzia kuhusu Eliya.
This person is Elijah.
Huyu mtu ni Eliya,
And this person is a prophet.
na huyu mtu pia ni nabii.
So the promise here is about a prophet.
Yaani hii ahadi hapa inahusu nabii.
And when God fulfills this promise,
Na wakati Mungu anatimiza ahadi yake,
it will be that someone will come.
yaani ni kusema mtu atakuja,
And this person who will come will be a prophet.
na huyu mtu ambaye atakuja atakuwa nabii.
Amen.
Amen.
The second thing that we want to underline here,
Na kitu cha pili ambacho tunataka kukazia hapa,
and this is something that we have consistently said,
na ndio kitu ambacho tunazoea kusema,
When we started reading in the book of Amos,
Wakati tulianza kusoma katika kitabu cha Amosi,
in verse 7,
Amosi 3 mstari wa 7.
chapter 3, verse 7,
Amosi 3 mstari wa 7.
the Bible says that God will do nothing unless he reveals his secret to his servant, the prophet.
Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa amefunuliwa mitume yake manabii.
So a prophet is someone to whom God reveals his secret.
Yaani kusema nabii ni mtu ambaye kwake Mungu anafunulia siri yake.
Amen.
Amen.
So, God will do nothing unless he reveals his secret to the prophet.
Yaani Mungu hawezi kufanya jambo lolote kama hajafunulia ile jambo mitume wake manabii.
Amen.
Amen.
That is according to what we read in the book of Amos.
Hiyo ni inafuatana na hiyo tulisoma katika kitabu cha Amosi,
We also read last time
na tulisoma siku zilizopita
in the book of Romans,
katika kitabu cha Waroma
chapter 10.
mlango wa 10,
We read a verse that says
na tulisoma shairi
that you cannot preach unless you are sent.
inasema huwezi kuhubiri isipokuwa ulitumwa.
Let us read that verse so that I do not misinterpret it.
Acha tusome hii shairi, sipendi nikose, sipendi nitafsiri.
Romans chapter 10
Warumi mlango wa 10,
and excuse me. So we can read from verse 15.
tunaanza kuanzia kwa mstari wa 15.
No, let's begin 14.
Acha tuanze kwa mstari wa 14.
How then shall they call on him in whom they have not believed?
Basi watamwitaje yeye wasiyemwamini?
And how shall they believe in him of whom they have not heard?
Tena watamwaminije yeye wasiyemsikia?
How shall they hear without a preacher?
Na watasikia namna gani pasipokuwa na mhubiri?
And how shall they preach unless they are sent?
Tena watahubirije wasipokuwa wametumwa?
Amen.
Amen.
So it is very important
Yaani ni kitu ya maana sana
when we talk about a true prophet,
wakati tunazungumzia kuhusu nabii wa kweli,
when we talk about a messenger from God,
wakati tunazungumzia kuhusu mjumbe kutoka kwa Mungu,
he must be sent.
anapashwa tumwa.
Amen.
Amen.
That is why we are reading in the book of Malachi,
Na ndiyo tulikuwa tukisoma katika kitabu cha Malaki
the verse 5.
mstari wa 5. Malaki 4.
God says, I will send.
Mungu anasema nitatuma,
I will send.
nitamtuma.
Because otherwise,
Ni kwa sababu kama Mungu hatume
if God does not send, and somebody goes by himself
na mtu anaenda kwa yeye mwenyewe
because he wants to go and do something for God,
kwa sababu tu anapenda kwenda na kufanya kitu kwa ajili ya Bwana,
the Bible says, how will they preach if they are not sent?
Biblia inasema namna gani watahubiri kama hawatumwi?
We saw that Moses,
Tuliona kwamba Musa
as an example of a true prophet,
kama vile mfano wa nabii wa kweli,
the first thing, God appeared to him.
kitu cha kwanza Mungu alionekana kwake.
We read in Exodus chapter 4
Tulisoma katika Kutoka mlango wa 4 na mlango wa 3 vile vile, na unaweza kuendelea kusoma.
and chapter 3, and you can go beyond. But we see the first thing is that God appeared to Moses.
Na tunaona kitu cha kwanza Mungu Alionekana kwa Musa
And there was a sign,
na kulikuwa alama,
the burning bush.
kichaka kilikuwa kiwaka moto.
And Moses noticed that the bush was burning, but it was not being consumed.
Musa aliona ya kwamba kichaka kinawaka lakini hakiungui.
And Moses was very curious. He wanted to understand what phenomena that was.
Na Musa alitishwa sana na hiyo kitu, alitaka aelewe.
That was an experience.
Hiyo ilikuwa mazoezi.
It's like people have a dream.
Ni kama vile mtu amepata ndoto
And Moses, who did not run and say, God, run to the people of Israel saying, I have seen a burning bush.
na Musa hangeweza kutoka pale na kwenda katika mji na kusema nimeona kichaka kinachowaka moto.
That was a true experience.
Hiyo ilikuwa mazoezi ya kweli kabisa.
Moses saw a burning bush,
Musa aliona kichaka kinachowaka moto, lakini kichaka kilikuwa kiungui, na alipenda aelewe.
and the bush was not being consumed. And he wanted to understand. And it's very good to try to understand.
Na ni mzuri sana kujaribu kuelewa.
And if you are a scientist,
Kama wewe ni mtu wa sayansi,
you will try to understand things.
utajaribu kuelewa hicho.
If you are a reader, you will try to understand.
Kama wewe ni msomi kabisa, utajikaza kuelewa,
But God must speak.
lakini Mungu anapaswa aseme.
Amen.
Amen.
If God doesn't speak to you,
Kama Mungu hazungumze na wewe,
you will go and start saying, I think.
utaenda na kusema ninawaza, ninadhani.
You can't say, I think, when it comes to the things of God.
Hauwezi kusema ninadhani kama jambo linatoka kwa Mungu.
God must speak.
Mungu anapaswa kusema.
Experience is very good.
Mazoezi ni mzuri sana,
And everyone must have experience.
na kila mtu anapaswa kufanya mazoezi.
God can speak to you.
Mungu anaweza kuzungumza na wewe,
He can speak to you through the scriptures.
anaweza kuzungumza na wewe kupitia maandiko matakatifu, anaweza kuzungumza na wewe kupitia ndoto,
He can speak to you through a dream. He can speak to you through a preaching.
anaweza kuzungumza na wewe kupitia mahubiri.
God has different ways in which He can speak to every one of us.
Mungu ana njia mengi ndani yake anaweza kupitia ili akuzungumzie.
And you can have experience with God.
Na kama una mazoezi na Mungu, lakini hiyo mazoezi
But that experience is not enough if you are a prophet.
haitoshi ya kuonesha kwamba wewe ni nabii.
It's good to have a story, your own story.
Ni mzuri kuwa na hadithi yake ama yes, hadithi yako mwenyewe.
Your own story. You have your own story.
Una hadithi yako.
This is maybe it's not. It's good to have one's own story.
Ni mzuri kuwa na habari zako,
But you cannot go and preach only thanks to a story.
na hauwezi kuenda na ubiri kufatana na hiyo hadithi.
I spoke, God told me,
Oh, Mungu alinizungumzia.
or God showed me,
Oh, Bwana alisema na mimi.
and you go and you try to intimidate the people of God.
Na unajikaza kwenda kuogopesha watu wa Mungu.
Your experience is very good,
Mazoezi yako ni nzuri,
but your experience is not the preaching.
lakini hiyo mazoezi si mahubiri.
Amen.
Amen.
It's good to have your experience.
Ni mzuri kuwa na mazoezi.
Everybody must have experience.
Kila mmoja anaitwa kuwa na mazoezi.
It's very, very important.
Ni ya maana sana kuwa na mazoezi,
But your experience is not the doctrine.
lakini zoezi yako si mafundisho.
Amen.
Amen.
So God spoke to Moses.
Ni kusema Mungu aliongea na Musa,
And we see that God revealed his secret to Moses.
na tunaona ya kwamba Mungu alifunulia siri zake kwa Musa.
God told Moses,
Mungu aliambia Musa,
go and tell the people of Israel that I have sent you.
uende uambie wana wa Israeli ya kwamba nimekutuma.
Tell them that the God of Abraham, Isaac, and Jacob has sent you to them.
Uende uambie ya kwamba Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo amenituma kwenu.
And that was very important.
Na ilikuwa kitu ya maana sana.
It was part of Moses' experience.
Ilikuwa sehemu ya mazoezi ya Musa.
But that was not enough.
Lakini hiyo ilikuwa haitoshi.
Moses told God,
Musa akaambia Mungu,
if they ask me, who is the name of that God?
wakiniuliza jina ya huyu Mungu ni nani,
What am I going to Them?
Nini nitakwenda kuambia?
Amen.
Amen.
It is very good to have all the answers.
Ni mzuri sana kuwa na jibu lote.
And the Lord told him, this is the name that you will tell him, you will tell them.
Na Mungu akamwambia Musa, hiyo ndiyo neno utaenda kuwaambia.
But still Moses said,
Na Musa akaendelea kusema, "Eh Bwana,
oh Lord, what if I don't think they will believe me?
siamini ya kwamba wataniamini."
And God told him, I will be with you.
Na Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe.
What if they say, no, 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 he did not appear to you?
Sasa Musa akamwambia Bwana, wakiniambia hapana, Mungu hakuonekana kwako, hawataniamini,
They will not believe me. They will doubt.
watashakia.
And we know that God gave him two signs.
Na mnajua ya kwamba Mungu alimpea ishara mbili.
The sign of a rod becoming a serpent,
Hiyo alama ya kwanza ya muti inageuka kuwa nyoka,
and the sign of the hand becoming leprous,
na hiyo ishara ya pili ya mkono na kuwa na ukoma,
and the hand again becoming healed,
na tena mkono inasafishwa, na hiyo ni mfano ya uponyaji.
which is a sign of healing. So God was giving to Moses the equipment necessary.
Yaani Mungu alimpea Musa vitu vyote vinavyostahili.
God was giving to Moses the teaching that he will have to transmit to the people of God.
Mungu alimpea Musa mafundisho ambayo alipaswa kwenda na kuelezea watu wa Mungu.
And God gave Moses the equipment that was the power that will accompany his ministry.
Na Mungu alimpea Musa vitu vyote vinavyofaa ambayo ilikuwa ni uwezo ambayo ilimsindikiza katika kazi yake.
That is very important.
Ni kitu ya muhimu sana.
A prophet must have a teaching.
Nabii anapaswa kuwa na mafundisho.
A prophet must have a message.
Nabii anapaswa kuwa na ujumbe.
And a prophet must be followed by the power of redemption.
Na nabii anapaswa kufuatiwa na nguvu za ukombozi.
Amen.
Amen.
That is what was symbolized by the hand that went into the bosom.
Na hiyo ndio ilikuwa inamaanisha wakati alitia mkono wake kwa makwapa,
And when he looked at his hand,
na wakati aliangalia mkono wake,
the hand was leprous.
na mkono wake ilipatwa ukoma.
Moses realized how this part is very dirty.
Musa akaangalia ya kwamba hiyo sehemu ya mwili wake inachafuka sana.
Moses was shown on a screen the state of the evils.
Na Musa alikuwa akiangalia hiyo hali ya ubaya sana ya uchafu.
Amen.
Amen.
But God showed him that he is capable of cleaning the leprosy of our hearts.
Lakini Mungu alimuonesha ya kwamba yeye ana uwezo wa kuondoa ukoma.
Hallelujah.
Amen.
The next thing, we know that Moses was still not convinced that he was capable of doing the work.
Na kitu cha kufuata, na tunajua ya kwamba Musa alibaki tu na hana uhakika ya kwamba yeye ana uwezo.
He was still feeling that he is not capable of performing that job.
Alikuwa anahisi ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hiyo kazi, kwa sababu alisema, "Ee Bwana,
Because he said, oh Lord, you have given me the power.
umenipa uwezo,
The power that will show that you are with me.
hiyo uwezo ambayo utaonesha kwamba wewe uko pamoja nami,
The power of miracles.
hiyo nguvu za kufanya miujiza,
The power of healing.
hiyo uwezo ya kuponya,
And you have also educated me.
na umenifunza
I know I have all the answers to the questions,
na nina majibu yote kwa maswali,
but I don't know how to speak.
lakini mimi ni mgumu kwa kusema."
And God gave him the answer.
Na Mungu akamjibu akamwambia,
And he told him, there is another ministry,
kuna huduma ingine,
the ministry of your brother,
huduma ya ndugu yako
who is a Levite like yourself.
ambaye ni Mlawi kama wewe,
And he will speak on your behalf.
na atasema pahali pako.
I will be with your mouth, and I will be with his mouth.
Nitakuwa na kinywa chako na nitakuwa pia na kinywa chake.
When you say something, if people cannot understand, he will repeat for them, because he can speak well.
Wakati utasema kitu fulani, kama watu hawaelewi, atarudilia kwa ajili yao, kwa sababu yeye ana uwepesi wa kusema,
He can articulate your thoughts very well.
anaweza Fasiria hiyo maneno yako vizuri na watu watasikia.
and people will understand. So God assigned to Moses a helper,
Ni kusema Mungu alimpea Musa msaidizi,
somebody who can collaborate with him in his mission.
mtu ambaye anapaswa kutumika naye katika kazi yake.
Amen.
Amen.
So we see that it's very important that God sends someone.
Na tumeona ya kwamba ni muhimu sana Mungu kutuma mtu,
And this is again according to the book of Amos that we read some time ago.
na hiyo inaambatana na kitabu cha Mose ambayo ndani yake tulisoma, kwa sababu Amosi mlango wa 3 na mstari wa 8 inasema,
Because Amos chapter 3, verse 8, it says, God has spoken.
Bwana amesema,
Who shall but prophesy?
nani atashindwa kutabiri?
So for someone to have a message,
Ni kusema kwa mtu kukuwa na ujumbe,
God must have spoken.
Mungu anapaswa kuwa alisema kwanza.
If God has not spoken, there will be no true message.
Na kama Bwana hakusema, hakutakuwa ujumbe wa kweli.
If God has not spoken, there will be no true doctrine.
Kama Mungu hakusema, na hakutakuwa na mafundisho ya kweli.
If God has not spoken, people will not be convinced of the state of their hearts.
Kama Mungu hakusema, watu hawatahakikishwa na hali ya mioyo yao.
God must speak.
Mungu anapaswa kusema.
Amen.
Amen.
Now, when we go to verse 6,
Na wakati tunaenda kwa mstari wa 6,
we see the second key element
na tunaona kitu cha pili cha muhimu sana katika hiyo ahadi, kwa sababu mstari wa 5
in this promise. Because verse 5 is talking about the promise concerning a messenger.
inasema kuhusu ahadi ya kutuma mjumbe.
The promise of a messenger.
Ahadi ya mjumbe.
The messenger has a function.
Mjumbe ana kazi
No, as a function.
kama vile kazi.
Amen.
Amen.
The verse 6 is talking about the second element of the promise.
Na mstari wa 6 inaongelea kitu cha pili cha muhimu cha hiyo ahadi pia.
And that second element
Na hiyo kitu ya pili
is the mission of the prophet.
ni kazi ya nabii.
A prophet must have a mission.
Nabii anapaswa kuwa na kazi,
A prophet must have an answer to the question, what did God ask you to come and do?
na nabii anapaswa kuwa na jibu wakati wanamuuliza Mungu alikutuma ufanye nini?
When God sent Moses,
Wakati Mungu alituma Musa,
God told him what to do.
Mungu alimwambia maneno ambayo ataenda kufanya,
And God told him how to do it.
na Mungu akamuonesha ya kwamba namna gani atafanya,
Because God told him, I have seen the suffering of my people.
kwa sababu Mungu alimwambia, nimeona mateso ya watu wangu,
I have seen how Pharaoh is oppressing my people.
nimeona namna gani Farao anatesa watu wangu,
And the cry of my people has come to my ears.
na kilio cha watu wangu yamefika masikioni kwangu.
And I have come down to deliver them.
Sasa nimekuja kuwaokoa.
Now I'm sending you to Egypt.
Sasa nakutuma Misri,
I'm sending you to Pharaoh
nakutuma kwa Farao
so that you can get my people out of that oppression.
ili utoshe watu wangu katika hiyo mateso.
There was a mission.
Kulikuwa kazi fulani.
Amen.
Amen.
So Moses had a mission.
Ni kusema Musa alikuwa na kazi.
Every prophet must have a mission.
Kila nabii anapaswa kuwa na kazi fulani.
When we read verse 6,
Na wakati tunasoma kwa mstari wa 6 wa Malaki,
the Bible says, the Bible now is describing the mission.
na sasa Biblia inafasiria kazi.
And he will turn the hearts of the fathers to the children,
Naye atarudisha mioyo ya wababa kwa watoto wao
and the hearts of the children to their fathers.
na mioyo ya watoto kwa wababa.
That is the mission of the prophet.
Ndiyo hiyo kazi ya nabii.
So now the teaching that we want to start today
Sasa mafundisho ambayo tunatafuta kuanza leo
is God's promise
ni kuhusu ahadi ya Mungu
according to Malachi chapter 4,
kufuatana na Malaki Wa 4
verse 5 and verse 6.
mstari wa 5 hadi wa 6.
God's promise
Ahadi ya Mungu
according to Malachi chapter 4,
kufuatana na Malaki mlango wa 4 mstari wa 5 hadi wa 6.
verse 5 and verse 6. That is the teaching that we are introducing today.
Hiyo ndiyo mafundisho ambayo tunaanza kiingilio leo.
This is God's promise concerning Elijah the prophet
Ni ahadi ya Mungu inayohusu Eliya nabii ya kwamba atamtuma.
that he will send. Malachi is saying that God will send the prophet.
Malaki anasema Mungu atatuma nabii.
And now the second element, we will see what is the mission of this prophet.
Na kitu cha pili sasa tutaona ni kazi gani ya huyu nabii.
In the same way God gave Moses a mission,
Vile vile jinsi Mungu alipatia Musa kazi,
Elijah will have a mission.
Eliya pia atakuwa na kazi.
Elijah is told what to do.
Eliya ameambiliwa kitu ambacho atakwenda kufanya.
And we see that the mission of Elijah will be accomplished in two segments.
Na tunaona ya kwamba kazi ya Eliya itatimilika katika sehemu mbili.
The mission of Elijah has two segments.
Kazi ya Eliya ina sehemu mbili.
The first segment is to turn the hearts of the fathers to the children.
Sehemu ya kwanza ni kurudisha mioyo ya wababa kwa watoto.
That's the first segment.
Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza.
The second segment,
Na sehemu ya pili,
to turn the hearts of the children to the fathers.
kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao.
Amen.
Amen.
This is very important.
Hiyo ni kitu ya maana sana.
That is concerning the mission of the prophet.
Hiyo inahusu kazi ya nabii.
Now, we will also see a third element.
Na tutaona kitu cha pili.
The third element, when God is sending a messenger,
Kitu cha pili, wakati Mungu anatuma mjumbe, ni mjumbe
he's a messenger because he is going with a message.
kwa sababu anaenda na ujumbe.
He is a messenger because he is sent.
Ni mjumbe kwa sababu ametumwa.
And we know that people cannot talk if the God has not spoken.
Na tunajua ya kwamba watu hawezi kusema kama Mungu hakusema mbele.
If they talk and yet God has not spoken, they will talk nonsense.
Na wakisema, na ijapokuwa Mungu hakusema mbele, watasema vitu havina maana.
Then those are the false prophets.
Na ni hao wale manabii wa uongo.
A false prophet is someone who will go and speak and yet God has not spoken to him.
Nabii wa uongo ni mtu ataenda na kusema na Mungu hakusema hata naye.
A true prophet will speak because God has spoken to him.
Nabii wa kweli atasema kwa sababu Mungu alimzungumzia.
A true prophet is a messenger of a message from God.
Nabii wa kweli ni mjumbe wa ujumbe inayotoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Now the third element, it is the people to whom God is sending the prophet and the message.
Yaani hivi vitu tatu sasa, na kuna watu ambao kwao Mungu anatuma mjumbe.
Amen.
Amen.
There must be a population group.
Unapaswa kuwa watu.
There must be peoples, God's people to whom God is so caring to send a message.
Unapaswa kuwa watu wa Mungu ambao kwao Mungu anashurutishwa kuwatumia ujumbe.
God is caring for them.
Mungu anajali nao.
Yes, God is caring.
Kweli Mungu anajali nao.
Because to send a prophet and send him with a message,
Kwa sababu kwa kumtuma mjumbe ama nabii, anamtuma na ujumbe
and he's sending them to some people.
na anawatuma kwa watu fulani.
So these people are very important for God.
Ni kusema hao watu wana umuhimu sana, yani
You in the eyes of God.
ni watu wa thamani kwa macho ya Mungu.
If you receive the message of a prophet,
Na ukipokea ujumbe ya kutoka kwa nabii,
and this prophet is sent from God, you must understand that you are very important for God.
na huyu nabii anatumwa kutoka kwa Mungu, unapaswa kuelewa kwamba wewe ni wa thamani kwa Mungu.
You must know that God has a purpose for you.
Unapaswa kujua ya kwamba Mungu ana shabaha fulani kwako.
If the God's message
Kama ujumbe wa Mungu
reaches your ears,
inakufikia macho yako,
it means that God has a purpose for you.
ni kusema Mungu ana shabaha fulani kwako.
Amen. Is that very clear?
Je, inakuwa wazi hiyo?
The first element of the promise is the messenger.
Kitu cha kwanza cha unabii ni ujumbe.
The second element is the message or the mission.
Kitu cha pili ni ujumbe ama kazi.
The mission of the messenger.
Kazi ya mjumbe.
The third element is the target population for the message.
Kitu cha tatu, kuna watu ambao hiyo ujumbe inaelekea,
The people to whom God is talking.
watu ambao kwao Mungu anawazungumzia,
The people to whom the message is destined.
watu ambao ujumbe inaelekea.
And we have understood that the message is a teaching.
Na tumeelewa ya kwamba ujumbe ni mafundisho,
And the message is giving you knowledge.
na ujumbe inakupea ufahamu,
The message is giving you revelation.
inakupea
Ufunuo.
ufunuo. Ndio
The message is giving you revelation.
hiyo ujumbe inakupea ufunuo.
You must understand what God wants from you.
Unapaswa kuelewa kitu ambao Mungu anataka kwako.
It's not like one brother was saying.
Si kama mtu fulani, ndugu fulani alikuwa akisema, ndugu fulani alikuwa akisema katika hiyo kanisa
One brother was saying in this assembly that in some churches,
alikuwa akisema kuna kanisa fulani, kuna makanisa fulani
they make so much noise,
wanaleta fujo sana
but they teach nothing that you can understand.
lakini hawafundishe hata kitu ambacho unaweza kuelewa.
You only hear a lot of noise,
Unasikia tu fujo,
but you cannot understand anything.
lakini huwezi kusikia hata kitu.
If God is sending a message to you,
Kama Mungu anatuma ujumbe kwako
and if somebody tells you that you cannot understand that message,
na mtu fulani anakuambia kwamba huwezi kusikia hiyo ujumbe, huyu mtu ni muongo.
that is a lie. If God is sending you a message, you must understand that message.
Kama Mungu anakutumia ujumbe, unapaswa kuelewa hiyo ujumbe, kwa sababu
Because the purpose when God sends a message,
shabaha, wakati Mungu anatuma ujumbe, kuna vitu viwili.
there are two things. One is for you to accept it,
Kitu cha kwanza ni wewe kukubali ama unakataa.
or you refuse it. If you refuse it, you will see what comes next.
Ukikataa utaona hiyo mambo itakuja baadaye.
If you accept it, you are saved.
Ukikubali umeokolewa.
Amen.
Amen.
When God sent Moses to Egypt, there was a purpose.
Wakati Mungu alituma Musa Misri, kulikuwa shabaha.
There were people to whom God was sending the message.
Kulikuwa watu ambao kwao Mungu alituma ujumbe.
God said, I have seen the suffering of my people.
Kwa sababu Mungu alisema nimeona mateso ya watu wangu.
God had people in Egypt.
Ni alitosha watu wake Misri.
God had people in Egypt.
Mungu alikuwa na watu wake katika Misri,
And God had a purpose for those people.
na Mungu alikuwa na shabaha fulani kwa wale watu, na hiyo shabaha ya Mungu ilikuwa kuwatosha katika Misri.
And the purpose of God was to get them out of Egypt. But Pharaoh was not one of those.
Lakini Farao alikuwa haiko mmoja ya wale watu.
Pharaoh, he had to refuse the message
Farao alipaswa kukataa ujumbe,
because the message was not for him.
kwa sababu ujumbe haikuwa unamwelekea.
The message was not to convert Pharaoh.
Yaani ujumbe haikuwa ya kugeuza Farao.
The message was not to get Pharaoh out of Egypt.
Ujumbe ilikuwa haiko ya kutosha Farao katika Misri.
So Pharaoh could not understand.
Ni kusema Farao hangeweza kuelewa hata ujumbe.
But the message was addressed to the people of God.
Lakini ujumbe ilikuwa inaelekea watu wa Mungu.
And the preoccupation of Moses,
Na kitu ambacho Musa alishughulika nacho,
he was wondering whether the people of Israel will listen to him.
alikuwa anajiuliza, je, watu wa Israeli watanisikia?
That was his main preoccupation.
Hiyo ndio ilikuwa kitu kilimkamata muda sana.
It's like when you are preaching to somebody who is rooted in sins.
Ni kama vile uko na ubiri mtu ambaye anazama katika dhambi.
If you are preaching the gospel to someone who was rooted in sins,
Ukileta ujumbe, yani injili kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi,
your question is whether that person is going to accept the message.
swali lako itakuwa, je, huyu mtu ataitika hii ujumbe?
Can this person really accept to get out of this situation?
Je, huyu mtu kweli kweli ataitika atoke katika hii kiwango?
Can this person stop committing sins?
Je, huyu mtu ataacha kutenda dhambi?
That is the preoccupation of a preacher.
Hiyo ndio kitu ambayo kinashughulika sana na wahubiri.
But if that person is in the plan of God,
Kama huyu mtu iko katika mpango wa Mungu,
is in the purpose of God,
iko katika hiyo shabaha ya Mungu,
Not matter how deeply that person is swimming in sins.
Haijalishi namna gani huyu mtu anazama katika dhambi,
He's swimming in sins.
anaogelea katika maji,
Like somebody who is swimming in alcohol.
kama mtu anayeogelea katika pombe,
Or someone who is swimming in prostitution.
kama vile mtu anayeogelea katika ukahaba,
Or someone who is preoccupied by stealing money everywhere.
au kama vile mtu anayeshughulika na kuiba.
And you are wondering, how will this person stop these things?
Na unajiuliza namna gani huyu mtu ataacha hiyo mambo.
That person will not stop
Huyu mtu hataacha
if he is not one of the target group.
kama haiko mmoja wale ambayo shabaha ya Mungu inaelekea.
But that person will stop.
Lakini huyu mtu
He will stop
ataacha kabisa
if he is in the plan of God.
kama yuko katika mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
Because in the same manner, Israel was under the oppression of Pharaoh.
Ni vile vile wakati Israeli ilikuwa chini ya utesi wa Farao,
Many children of God are also under the slavery of Satan.
watu wa Mungu wengi wiko chini ya ile mateso ya shetani.
Many daughters of God are also oppressed by the demons.
Watu wengi wa Mungu wanateswa sana na mapepo.
Many sons of God are also oppressed by demons.
Wana wa Mungu wengi wanateswa sana na mapepo.
And as you are listening to this speech,
Na kama uko nasikia hiyo hotuba hii,
if you are listening to me this morning,
kama uko nasikia hii mahubiri asubuhi ya leo, unajua ile hali yako vizuri,
you know that situation very well. Because the Holy Spirit is explaining this to you better than I am doing it.
kwa sababu Roho wa Mungu Mtakatifu anakufafanulia hiyo mambo.
Because the Holy Spirit is showing you the situation of your heart.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuonesha hali ya moyo wako,
In the same way God was showing to Moses the situation of his heart.
kama vile Mungu alionyesha Musa hali ya moyo wake,
And he could see the situation of his heart on his hand.
na angeliona hiyo hali kwa mkono wake.
And when he took the hand out of his bosom,
Na wakati alitosha mkono wake katika makwapa na aliangalia mkono wake,
and he looked at his hand, and his hand was full of leprosy.
na mkono wake ulikuwa unijaa ukoma.
Leprosy is a very terrible disease.
Ukoma ni ugonjwa kali kabisa.
I don't know if you have seen people who are leprous.
Sijui kama mshawahi kuona watu ambao wanagonjwa ukoma.
Leprosy is a terrible disease.
Ukoma ni ugonjwa kali kabisa.
And sometimes our hearts are like the situation of leprosy.
Na saa zingine mioyo yetu inakuwa na hiyo hali,
But God has the capacity to cleanse your heart.
lakini Mungu ana uwezo wa kusafisha mioyo zetu.
Amen.
Amen.
So don't worry if you are son's God.
Ni kusema usiogope kama wewe ni mwana wa Mungu,
Don't worry if you are God's daughter.
usiogope kama wewe ni binti wa Mungu.
Even if your heart is so bad like the leprous hand of Moses,
Hata kama moyo wako ni mbaya gani, kama vile mkono wa ukoma wa Musa,
God is capable of healing your heart.
Mungu ana uwezo wa kuponya moyo wako,
And you can serve God as a holy person.
na unaweza kumtumikia Mungu kama vile mtu mtakatifu.
Because God's preoccupation is that He can stop your slavery.
Kwa sababu kitu ambacho kinashughulika na Mungu anashughulika nacho ni kuacha, ni kukusaidia uache hiyo maisha yako.
Amen.
Amen.
Now the fourth element
Na kitu kia nne katika hiyo unabii ama ahadi, kufuatana na Malaki mlango wa 4, hiyo kitu cha nne
in this promise, according to Malachi chapter 4, the fourth element is the timeliness of the promise.
ni wakati wa ahadi kutimilika.
The element of time.
Ni hiyo wakati wa kutimilika wa ahadi.
The element of time.
Ni hiyo sehemu ya kutimilika, yani
When we read verse 5,
wakati unasoma mstari wa 5,
I will send you Elijah the prophet
nitawatumia Eliya nabii
before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
kabla hiyo siku ya hatari na ya kuogopesha ya Bwana ije. Mbele mbele
Before, there is an element of time.
kuna kitu Kuhusu wakati,
I will send a prophet,
nitatuma nabii,
Elijah the prophet.
nabii Eliya.
Element of time.
Kitu cha kwanza kinahusu wakati,
Before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
mbele ya siku hiyo ya hatari na ya kuogopesha ya Bwana.
Amen.
Amen.
Four elements.
Vitu vinne.
I think we will go in some detail next time.
Nadhani mtakuwa na ujuzi kamilifu kuhusu hivi vitu.
We will go into some detail.
Tutaenda katika kilindi kabisa
Kilindi. Next time. But here I'm just giving you an outline of what we can see in this prophecy here.
siku ijayo. Hapa tu naonesha kifupi ya vitu ambavyo tunaweza kuona katika huu unabii.
Now let us see.
Acha tuone sasa.
Let us begin with this element of time.
Acha tuanze na hiyo jambo ya wakati.
Before the dreadful day of the Lord.
Tuanze na hiyo jambo ya wakati mbele ya hiyo siku ya hatari na kuogopesha ya Bwana.
The day of the Lord.
Siku ya Bwana.
The Bible says here
Biblia inasema hapa
that it is a dreadful day.
ni siku ya kuogopesha.
Amen.
Amen.
But before that day,
Lakini mbele ya hiyo siku Mungu atatuma nabii
God will send a prophet with a mission.
na kazi.
The mission is to turn, we said that the mission is twofold.
Tulisema hiyo kazi ina sehemu mbili.
It is twofold.
Ina sehemu mbili.
The first element is to turn the hearts of the fathers to the children.
Sehemu ya kwanza ni kurudisha mioyo ya baba kwa watoto,
The second element
na sehemu ya pili
is to turn the hearts of the children to the fathers.
ni kurudisha mioyo ya watoto kwa wababa.
We will also look into in some detail
Tutaingia katika kilindi
about these two elements of the mission of this Elijah the prophet,
kuhusu hiyo sehemu mbili ya kazi ya nabii Eliya,
because it is very important for the church of God to understand these things.
kwa sababu ni ya muhimu sana kwa kanisa la Mungu kuelewa mambo.
If God says he wants to send a prophet,
Na Mungu alisema atatuma nabii
and he gives that prophet a message,
na anampea nabii ujumbe.
as we read in verse 6,
Gizi tumesoma kwa mstari wa 6.
we must understand to what extent we are concerned.
Tunapaswa kuelewa ni kwa kiwango gani tunashughulika.
Is this promise for us or for someone else?
Je, hii ahadi ni yetu ama ni ya mtu mwingine?
Is the message for me or for someone else?
Je, ni ujumbe kwangu ama kwa mwingine?
If the message is for me, what does God want me to do?
Kama ujumbe ni yangu, Mungu anataka nifanye nini?
Amen.
Amen.
The element of time.
Na kitu cha kuhusu wakati
Before the dreadful day of the Lord.
mbele ya siku ya kuogopesha ya Bwana.
Let's see first of all.
Acha tuone kwanza,
There is some description about this day of the Lord.
kuna mafasirio kamili kuhusu siku ya Bwana.
If we go to verse 1,
Na tukienda kwa mstari wa kwanza Malaki,
there is some description about this day of the Lord.
kuna mafasirio kuhusu siku ya Bwana.
And I'm saying this because I want to dissipate every confusion about the day of the Lord.
Na ninasema hivi ili nipende nitoshe hiyo mchafuko mnayo kuhusu siku ya Bwana.
Because sometimes people refer the day of the Lord to Sunday,
Kwa sababu mara nyingi watu wanadhani ya kwamba siku ya Bwana ni siku ya Jumapili, like kama vile leo, kwa sababu tunaenda kanisani, tunaenda kusikia neno la Mungu,
like today. Because we are going to church, we are going to listen to the word of God. People can think that this is the day of the Lord.
watu wanaweza kudhani ya kwamba hiyo ni siku ya Bwana.
And the Adventists can speak about Saturday.
Nao watu wa Seventh Day wanaweza kusema siku ya Sabato,
And they can say that is the day of the Lord.
na wanaweza kusema ya kwamba hiyo ni siku ya Bwana.
But the verse number 5
Lakini mstari wa 5
is giving us a hint.
inatuchoma, yani inatupatia an idea ndio
Giving us a hint, an idea about how is that day.
Kuhusu hiyo siku.
It says the great and dreadful day of the Lord.
Inasema siku ya kuogopesha ya Bwana.
Now verse 1
Na mstari wa kwanza
is giving us a little bit more description of the day of the Lord.
inatupatia mafasirio zaidi kuhusu siku ya Bwana.
Malachi chapter 4,
Malaki mlango wa 4 na mstari wa kwanza.
verse 1. For behold, the day is coming,
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja,
burning like an oven,
inawaka kama tanuru,
and all the proud, yes, all who do wickedly will stumble.
na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi.
And the day which is coming shall burn them up,
Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana,
says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi.
That will leave them neither root nor branch.
Hata haitawaachia shina wala tawi.
But to you
Lakini kwenu
who fear my name,
ninyi mnaoliogopa jina langu,
the Sun of Righteousness shall arise,
jua la haki litawaangazia,
with healing in his wings.
likiwa na uwezo wa kuponya katika miale yake,
And you shall go out and grow fat like stall-fed calves.
nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama watakapo mazizi.
Amen.
Amen.
That day,
Hiyo siku, siku ya Bwana,
that day, the day of the Lord, for the wicked people,
kwa wale watu wadhaifu,
wicked, wabaya, for the wicked people, it will be a terrible day.
wale watu wabaya, kwa wale watu wabaya itakuwa siku ya hatari,
It will be a day that is burning like oven.
itakuwa siku ambayo inawaka kama tanuru.
Amen.
Amen.
But for the people of God, those who will listen to the prophet,
Lakini kwa watu wa Mungu ambao watamsikia nabii
that day,
hiyo siku,
in verse 2,
kwa mstari wa pili
the Sun of Righteousness will arise.
inasema, lakini kwenu ninyi mnaloliogopa jina langu, jua la haki litawaangazia.
Amen.
Amen.
So I hope we have an idea about what the day of the Lord is referring to.
Nikizani mumepata kujua kidogo kuhusu siku ya Bwana.
That day is going to be a day of God's anger.
Itakuwa ni siku ya hasira ya Bwana.
It's going to be a day of God's revenge.
Itakuwa ni siku ya Bwana ya kulipa kisasi.
It's going to be a day of punishment for the unbelievers.
Itakuwa ni siku ya kupewa malipizi
For the unbelievers.
kwa wale wasioamini.
And today, we are not yet in that day.
Na leo hatujafika hiyo siku.
We are today in the day of grace.
Leo tuko katika siku za neema,
We are still in the time of grace.
tukingali katika siku za neema.
It's a time when the message of God is coming to us, pleading to us to forsake everything that is bad.
Ni wakati ambao ujumbe wa Bwana unatujia ikitusihi tuache kufanya dhambi.
We are in the time of grace.
Tuko katika siku za neema.
Our sins can still be forgiven.
Leo dhambi zetu zinaweza kusamehewa.
It's a day of grace in which even if our sins are red like blood,
Ni siku za neema, hata kama dhambi zetu ni nyekundu,
God can forgive us.
Mungu anaweza kuzisamehe.
It's a day of grace
Ni siku ya neema.
in which
Katika hizo,
even if our heart is bad like a leprous hand,
hata kama mioyo zetu ni mbaya kama vile mkono unaokuwa na ukoma,
a heart full of hatred,
moyo ambayo unajaa na ubaya na chuki,
a heart full of jealousy,
moyo
A heart full of evil desires.
Moyo unaojaa na mawazo mabaya.
God can still cleanse our hearts.
Leo Mungu anapaswa kusafisha hiyo moyo.
The day of the Lord is not there yet.
Siku ya Bwana haijafika bado,
And the promise of God
na ahadi ya Mungu
is to send a prophet
ni kutuma nabii kabla siku hiyo haijafika, na kazi
before that day with a mission of to turn hearts,
ya kugeuza mioyo,
to change hearts.
kubadili mioyo.
Amen.
Amen.
Verse 6 is talking about change of hearts.
Na mstari wa 6 inazungumza kuhusu kubadili mioyo.
The purpose of God
Shabaha ya Mungu
is not to make you rich.
si kukufanya wewe utajiri.
The purpose of God is to change your heart.
Shabaha ya Mungu ni kubadili moyo wako.
Amen.
Amen.
I hope that is very clear.
Ninadhani ya kwamba hiyo imekuwa wazi kabisa.
Let us read in the book of Corinthians,
Acha tusome katika kitabu cha Wakorinto,
2 Corinthians.
Wakorinto wa pili,
We read chapter 5.
tutasoma mlango wa 5.
2 Corinthians 5.
Wakorinto wa pili mlango wa 5,
We will read from,
tutasoma kuanza mstari wa,
you can start from verse 9.
tunaanza kuanzia mstari wa 9.
Therefore, we make it our aim, whether present or absent, to be well-pleasing to him.
Kwa hiyo tena, ikiwa tuko hapa au tukiwa hatuko hapa, tuwajitahidi kumpendeza yeye.
For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, yawe ni mema au mabaya.
Amen.
Amen.
Here, Paul is teaching about the day of judgment.
Hapa Paulo anafundisha kuhusu siku ya hukumu.
The day of judgment is a day
Siku ya hukumu ni
on which everyone will receive according to his deeds.
siku ambayo kila mtu atapokea kufatana na mambo yake.
Paul is saying that each one of us may receive the things done in the body
Paulo anasema kila mmoja wetu atapokea malipo ya kile kitu ama kila kitu alifanya katika mwili,
according to what he has done, whether good or bad.
kufatana na mambo alifanya, yawe mema wala mabaya.
The day of the Lord
Siku ya Bwana
is the day that comes before this,
ni siku inakuja mbele ya hii siku ya hukumu,
the day of judgment.
siku ya hukumu.
Let's go back to Malachi.
Acha turudie hapo kwa kitabu cha Malaki.
The book of Malachi. So when we read verse 6,
Malaki mlango wa 4 na mstari wa 6.
now let's see how this mission is accomplished in two segments.
Acha tuone sasa namna gani hiyo kazi inatimilika katika sehemu mbili.
When we go to, first of all, let me read again.
Acha kwanza nisome tena.
He will turn
Naye atageuza
the hearts of the fathers to the children.
mioyo ya baba iwaelekee watoto wao.
That is the first segment.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Now let's go to the book of Luke.
Acha tuone katika kitabu cha Luka.
Let's see how
Acha tuone
God is accomplishing this promise.
Acha tuone jinsi Mungu anatimiza hii ahadi.
Because we know that this promise
Kwa sababu tunajua kwamba hiyo ahadi
is talking about the time of accomplishment,
inazungumzia kuhusu wakati wa kukamilishwa,
and the time is talking about before the day of the Lord.
na hiyo wakati ni wakati inayotangulia siku ya Bwana.
And we know that the day of the Lord is not there yet.
Na tunajua sasa ya kwamba siku ya Bwana haijafika bado.
And this promise, this mission must be accomplished before that day.
Na hiyo kazi inapaswa itimilike mbele ya hiyo siku.
That day is a day of God's anger.
Hiyo siku ni siku ya hasira ya Mungu.
That day is a day of God's revengeance.
Hiyo ni siku ya kisasi ya Mungu.
That day is a day of God's punishment.
Hiyo siku ni siku ya kupigwa na Mungu.
And the punishment is about the people who will have refused the message from God.
Na hiyo mapigo itakuwa ni kwa wale
Have not received the message of God.
wale ambao walikataa kupokea ujumbe wa Mungu.
That day is a punishment for the people who will not take advantage of the time of God's grace.
Hiyo siku itakuwa ni siku ya kupigwa kwa wale watu ambao hawakushikilia neno la Mungu.
God's grace.
Neema ya Mungu, hawakupenda kupokea neema ya Mungu.
We are in the time of God's grace.
Leo tuko katika wakati wa neema ya Mungu,
And the purpose of God is for us to take advantage of the time of grace,
na shabaha ya Mungu ni ili tupate hiyo fursa ya kupata neema kwa hiyo wakati wa neema ya Mungu,
so that we are not among those who will be punished on the day of the Lord.
ili tusiwe katikati ya wale watu ambao watapigwa kwa hiyo siku ya Bwana.
Amen.
Amen.
Now when we go to the book of Luke,
Na wakati tunaenda katika kitabu cha Luka,
let us read about the mission of the prophet John the Baptist.
acha tusome kazi ya nabii Yohana Mbatizaji.
From verse 13,
Tukianza kwa mstari wa 17,
an angel was sent from God to Zechariah.
na malaika alitumwa kutoka kwa Mungu kwa Zakaria,
And the angel gave him a message concerning the birth of John the Baptist.
na huyo malaika alimpea ujumbe kuhusu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji.
Luke 1 chapter 13.
Luka mlango wa kwanza na mstari wa 17.
But the angel said to him, "Do not be afraid, Zacharias, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John."
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atazalia mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yohana.
Verse 16.
Mstari wa 16.
And he will turn many of the children of Israel to the Lord their God.
Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana wao.
Mission of John the Baptist. Of John.
Kazi ya Yohana.
Verse 16.
Mstari wa 16.
He will turn many of the children of Israel to the Lord their God.
Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana wao.
Verse 17.
Mstari wa 17.
He will also go before him in the spirit and power of Elijah to turn the hearts of the fathers to the children.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Amen.
Amen.
You know, let me go back to something very important here.
Unajua, acha nirudie Mambo ambayo naona ni ya muhimu hapa.
This church here, this assembly here,
Hii kanisa hii mnaona, hii kusanyiko
it is a place
ni nafasi
where God is giving us the knowledge.
ambapo Mungu anatupea ujuzi,
The knowledge that we can share with other people.
ujuzi ambao tunaweza kupatia wengine,
The knowledge that will change our mind.
ujuzi ambao utabadili mawazo yetu,
The knowledge that will help us take good decisions.
ujuzi ambao utatusaidia kukamata kusudio nzuri,
The knowledge that gives us a better understanding of God's word.
ujuzi ambao unatupatia kuelewa mzuri ya neno la Mungu.
So we must place every word of God where it belongs.
Yaani tunapaswa kutia neno la Mungu kwa nafasi yake,
Because God is not a God of confusion.
kwa sababu Mungu si Mungu wa mchafuko.
God is a God of understanding.
Mungu ni Mungu wa kuelewesha ama kwa kuelewa.
God is a God of wisdom.
Mungu ni Mungu wa hekima,
Because he says, my people perish because of lack of knowledge.
kwa sababu anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
So the purpose of God is to give us understanding.
Ni kusema shabaha ya Mungu ni kutupea kuelewa.
This word is for us.
Hii neno ni yetu.
Amen.
Amen.
It's for everyone sitting here.
Hiyo neno ni ya kila mmoja wetu ambaye anaketi hapa.
When we read in Luke chapter 1,
Wakati tunasoma katika Luka mlango wa kwanza mstari wa 16 mstari wa 17,
verse 16, verse 17, we see clearly the mission that was given to John.
tunaona waziwazi kazi ambayo ilipewa kwa Yohana.
And the angel is speaking to Zacharias
Na malaika anaongea na Zakaria
about the prophet John.
kuhusu nabii Yohana.
Before John was born,
Mbele Yohana azaliwe,
he's announcing that you will have a son.
anaonesha mbele ama anatangazia,
Your wife will bear a child,
mke wako atabeba mtoto
and she will give birth to a son,
na atazaa mtoto mwanaume
and you will give him the name of John.
na utampea jina lake Yohana,
And this is what he will do.
na ni hivyo atafanya shabaha.
The angel is explaining the mission that John will come to accomplish.
Na huyo malaika alionyesha kazi ambayo mtoto atakuja kutimiza.
And verse 17 is saying,
Na mstari wa 17 anasema,
he will also go before him in the spirit and the power of Elijah,
na ataenda mbele zake katika nguvu na roho ya Eliya
to turn the hearts of the fathers to the children.
kurudisha mioyo ya wababa kwa watoto.
So, if you were
Na kama ungeliishi siku zile,
there when the angel was talking to Zacharias,
ungelikuwa pale wakati malaika alikuwa akiambia Zakaria, ungeweza kusema
you could say, John the Baptist
Yohana Mbatizaji
is part of Malachi chapter 4.
ni sehemu ya hiyo Malaki sura 4.
John the Baptist
Yohana Mbatizaji
is a way for God to fulfill his promise according to Malachi chapter 4.
ni njia ya Mungu kutimiza ahadi ya Mungu kufuatana na Malaki mlango wa 4.
Amen.
Amen.
Do you see that Luke chapter 1,
Je, umeona katika Luka mlango wa kwanza
verse 16 and verse 17
mstari wa 16 na 17
is the fulfillment of Malachi chapter 4, verse 6?
tunaona waziwazi ni utimilifu wa Malaki mlango wa 4 na mstari wa 6.
This is what you have to tell people.
Na ni hiyo mambo, hivi ndivyo mnaweza kwenda kuambia watu.
You will teach people there
Mtafundisha watu huko
that Luke chapter 1,
ya kwamba Luka mlango wa kwanza
verses 16, 17
mstari wa 16 na 17
is part of the accomplishment of Malachi chapter 4, verse 6.
ni sehemu ya utimilifu ya Malaki mlango wa 4 na mstari wa 6.
John was the Of Malachi chapter 4.
Yohana alikuwa ye utimilifu ya Malaki mstari wa 4.
If you want to read it again,
Kama tunaweza kusoma tena,
let's go to Matthew chapter 11.
acha tuende katika Mathayo 11,
We will see another testimony
tutaona ingine ushuhuda hapo ya kwamba Yohana Mbatizaji huduma yake, ujumbe wake ambayo ilitimilika,
that John the Baptist, his ministry, his message accomplished Malachi chapter 4.
inatimiza Malaki mlango wa 4.
At least the first segment.
Lakini hiyo sehemu ya kwanza.
Matthew chapter 11,
Mathayo mlango wa 11
verse,
na mstari,
let's read from verse 12
acha tuanze mstari wa 12
to verse 14.
hadi 14.
And I would like one brother in the church to stand up and read those three verses.
Na ningelipenda hata ndugu mmoja asimame katika kanisa na atusomee hizo shairi.
Well, in Kiswahili or in English? Verse 12 up to 14.
Mstari wa 12 hadi 14.
Verse 13,
12.
12.
Yes.
From the time
Tangu siku za mahubiri ya Yohana,
John preached his message until this very day, the kingdom of heaven has suffered violent attacks.
ujumbe tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka.
Huh?
13.
13.
Yes.
Until the time of John, all the prophets and the law of Moses spoke about the kingdom.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Verse 14.
And if you are willing to believe their message, John is Elijah, whose coming was predicted.
Amen.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye, yani Yohana Mbatizaji, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Amen.
Amen.
Jesus is testifying
Yesu Kristo anashuhudia
that that Elijah spoken about in Malachi,
ya kwamba ule Eliya ambaye alisemwa katika Malaki
this is John the Baptist.
ni Yohana Mbatizaji.
And he says, he has already come.
Na Yesu akasema ashafika.
And if you are willing to receive it,
Na kama unataka kukubali hiyo ama mnataka,
he is Elijah who is to come.
yeye ndiye Eliya ambaye alipaswa kuja.
Amen.
Amen.
And Luke chapter 1
Na Luka mlango wa kwanza inatuambia ya kwamba Yohana Mbatizaji ni yeye mjumbe, ujumbe wake, kazi yake
is telling us that John the Baptist, his message, his mission was to turn the hearts of the fathers to the children.
ilikuwa kugeuza mioyo ya wababa kwa watoto.
That is the part one of that is part one of Malachi chapter 4.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Malaki sura 4 mstari wa 6.
Verse 6. We said that is verse 6 is fulfilled in two segments.
Tulisema ya kwamba hiyo mstari wa 6 inatimilika katika sehemu mbili.
The first one is to turn the hearts of the fathers to the children.
Sehemu ya kwanza ilikuwa kugeuza mioyo ya wababa kwa watoto,
And this is what John the Baptist accomplished.
na ndiyo kazi Yohana alitimiza.
Amen.
Amen.
There is a second portion of that prophecy.
Na kuna sehemu ya pili ya hiyo unabii,
And that prophecy is saying to turn the hearts of the fathers to the children.
na hiyo unabii inasema kugeuza mioyo ya watoto kwa wababa.
Amen.
Amen.
I don't know if we get that message very well.
Sijue kama tumeelewa hii ujumbe vizuri.
Now,
Sasa
we are saying that the day of the Lord has not arrived yet.
tunatoka kusema ya kwamba siku ya Bwana haijafika bado.
It is something that will happen in future,
Ni kitu ambacho kitafika katika wakati utakaokuja,
because it's the time of God's anger.
kwa sababu itakuwa ni siku ya hasira ya Bwana.
When we read the Bible,
Na wakati tunasoma Biblia
we see that the church of the Lord
tunaona ya kwamba kanisa la Bwana
is the bride of Jesus.
ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And before that day,
Na mbele hiyo siku ifike,
the church of Christ
kanisa la Yesu Kristo itakuwa imejitayarisha,
will be prepared. And part of the preparation of that bride of Jesus Christ
na sehemu ya matayarisho ya huyu bibi harusi wa Yesu Kristo
is to receive that prophet Elijah.
ni kumpokea huyu nabii Eliya.
Elijah who will turn the hearts of the children to the fathers.
Huyu nabii Eliya ambaye atakuja kugeuza mioyo ya watoto kwa wababa.
When John the Baptist came,
Wakati Yohana Mbatizaji alikuja,
there were religions.
kulikuwa madini, dini nyingi kabisa.
There were Pharisees.
Kulikuwa Wafarisayo, kulikuwa Wasadukayo, kulikuwa waandishi,
There were Sadducees. There were scribes. There were high priests.
kulikuwa au mapadi wakuu.
And the message of John
Na ujumbe wa Yohana ilikuwa ikiwaambia wale watu, mjitayarishe,
was to tell these people, prepare. The Messiah is coming.
Masia anakuja
And I am the messenger.
na mimi ni mjumbe, mkuje kwangu, munisikilize, tubuni kutoka dhambi zenu na mubatizwe
Come to me. Listen to me. Repent from your sins and be baptized. The baptism of repentance.
katika ubatizo ya toba.
And many people were coming to John.
Na watu wengi walikuja kwa Yohana
And they were repenting.
na walitubu,
And John was baptizing them.
na Yohana akawabatiza.
John was fulfilling his mission
Yohana alikuwa akitimiza kazi yake
of turning the hearts of those old people with a lot of beard
ya kugeuza mioyo ya wale wazee wakuu
to the Messiah who was going to come.
kwa moyo ya Masia ambaye ingepaswa kuja.
And John the Baptist was a child compared to those guys.
Na Yohana Mbatizaji alikuwa mtoto tukiwalinganisha na wale wazee, wale wakubwa.
Because John the Baptist, he was born in the house of Zacharias.
Kwa sababu Yohana Mbatizaji alizaliwa katika nyumba ya Zakaria,
And Zacharias was one of those old people.
na Zakaria alikuwa mmoja wale wakuu,
And Zacharias had also some grandfathers.
na Zakaria naye alikuwa na baba zake wakuu.
So those people, they had to turn their eyes to the ministry of John the Baptist.
Ni kusema wale watu wote wangepaswa kugeuza macho yao na masikio yao kwa Yohana Mbatizaji.
The person who had God's message in those days,
Watu ambao walisikia ujumbe wa Mungu katika siku ile,
the messenger of God,
mjumbe wa Mungu
who had the message of God in those days,
ambaye alikuwa na ujumbe wa Mungu katika siku zile, ilikuwa Yohana Mbatizaji.
it was John the Baptist. Amen.
Amen.
And all those old people had to turn to his message.
Na wale watu wote wengine walipaswa kurudilia ujumbe wake.
I'm trying to be in time.
Niko na karibia kumaliza.
Let's go to the book of Ephesians.
Acha tuende katika kitabu cha Waefeso.
I will introduce something,
Nitafanya kiingilio kia kitu fulani hapo na tutaendelea hata
and maybe we can continue that next time. Ephesians chapter 2.
Waefeso mlango wa 2,
And I would like to read
na napenda nisome
Ephesians chapter 2.
Waefeso mlango wa 2,
I will read from verse 19 to verse 20.
nitaanzia kwa mstari wa 19 hadi 20.
My sister, is your Bible in French or in English?
Dada yangu, je, Biblia yako ni ya Kiingereza?
English. Please stand up.
Tafadhali usimame.
Can you read verse 19 and verse 20?
Je, unaweza kutusomea mstari wa 19 hadi 20?
Consequently, you are no longer foreigner and stranger, but fellow citizen with God's people and also members of his household, built on the foundation of the apostles, prophets, with Christ Jesus himself as the
Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwa Mungu. Mumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo yeye mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Amen.
I don't know if this is clear for everyone.
Sijue kama hiyo inaonekana wazi kwa kila mmoja.
Now, therefore,
Sasa
you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God.
basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwa Mungu.
Fellow citizens,
Wenyeji,
members of the household of God.
wanamemba wa nyumba ya Mungu.
Are you one of those?
Je, wewe ni mmoja katikati yao?
Citizens with the saints,
Wenyeji wa mbinguni,
members of the household of God.
wanamemba wa nyumba ya Mungu.
We are members of the household of God.
Sisi ni wanamemba wa nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Verse 20.
Na mstari wa 20,
Having been built
mumejengwa
on the foundation,
juu ya msingi,
on the foundation.
ya msingi.
Whose foundation?
Msingi gani?
Foundation of the apostles and prophets.
Msingi ya mitume na manabii.
Speak to yourself.
Ujiulize mwenyewe, usemezane na wewe mwenyewe, semezana na wewe mwenyewe na useme, mimi nimejengwa kwa msingi ya mitume na manabii.
No, speak to yourself. Speak to yourself and say, I am built on the foundation of the apostles and the prophets.
Amen.
Amen. My sisters, speak to yourself.
Dada yangu, semezana na wewe mwenyewe, mimi nimejengwa
I am built on the foundation
kwa msingi ama juu ya msingi
of the apostles
ya mitume
and the prophets.
na manabii.
Amen.
Amen.
If you are a member of the Church of God,
Kama wewe ni mwanamemba wa kanisa la Mungu,
if you are a member of the household of God,
kama wewe ni mwanamemba wa nyumba ya Mungu,
you are built on the foundation of the apostles.
umejengwa juu ya msingi ya mitume.
Amen.
Amen.
There is a foundation.
Kuna msingi.
The foundation is the beginning of the house.
Msingi ni mwanzo wa ujenzi wa nyumba.
When someone wants to build a house,
Kama mtu anataka kujenga nyumba,
the first part of the building,
sehemu ya kwanza ya nyumba ni msingi.
it is the foundation. Amen.
Amen.
It is the foundation.
Ni msingi.
That foundation is the foundation of the apostles
Hiyo msingi ni msingi ya mitume na manabii.
and the prophets. Amen.
Amen.
Is that very clear?
Je, inaonekana wazi?
If somebody says, I am a member of the Church of Christ,
Kama mtu anasema mimi ni mwanamemba wa kanisa ya Kristo,
it means that you are built on that foundation.
inamaanisha ya kwamba umejengwa juu ya hiyo msingi.
It means that the apostles are your fathers
Ni kusema mitume ni baba zako
in the faith.
katika imani.
Amen.
Amen.
That's why we do not accept any teaching
Na ndio kwa maana hatuitike aizuru mafundisho gani
which contradicts the doctrine of the apostles and the prophets.
ambayo inapinga mafundisho ya mitume na manabii.
Amen.
Amen.
We are built on the foundations of the apostles.
Tumejengwa juu ya msingi ya mitume.
The apostles are our fathers, and we are the children of the apostles in faith.
Mitume ni baba zetu na sisi ni watoto wa mitume katika imani.
Amen.
Amen.
Today, the preaching of today,
Leo mahubiri ya leo, mafundisho ya kanisa leo
the doctrine of the church today is to bring back
Ni kurudisha mioyo zetu
no, our hearts to the foundation of the apostles.
kwa msingi ya mitume.
Amen.
Amen.
If we say
Kama tukisema
that we preach the baptism in the name of Jesus Christ,
tunahubiri ubatizo katika jina la Yesu Kristo,
because that is the foundation of the apostles.
kwa sababu hiyo ni msingi ya mitume.
If you know another baptism,
Kama unajua ubatizo mwingine, utuambie.
tell us. Amen.
Amen.
If we say that there is only one God,
Na kama unasema kuna Mungu mmoja tu,
the prophet said there is only one God.
na manabii walisema ya kwamba kuna Mungu mmoja,
And we learned from the prophets.
na tumejifunza kwa manabii.
The apostles said there is only one God.
Mitume walisema pia kuna Mungu mmoja,
And we repeat that there is only one God.
na tunarudilia kuna Mungu mmoja.
We believe into only one God.
Tunaamini ndani ya Mungu mmoja,
And we believe that God, that one God,
na tunaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni muumbaji, na kama vile muumbaji yeye ni Baba,
who is the creator, and as the creator, he is the Father. And that God
na huyu Mungu ni roho.
is spirit. He is a spirit.
Ni roho huyu Mungu,
He is not an evil spirit.
si roho mbaya ama roho ya shetani.
He is the Holy Spirit.
Yeye ni Roho Mtakatifu,
And you cannot see God because he is a spirit.
na huwezi kuona Mungu kwa sababu yeye ni roho.
But when God came on earth,
Lakini wakati Mungu alikuja duniani, Biblia inasema
the Bible says that the Word became flesh.
ya kwamba neno lilifanyika kuwa mwili,
And God is the Word.
na Mungu ni neno.
This is what Moses is saying.
Na ndio maneno Musa alisema
That at the beginning,
huko mwanzo,
God said,
Mungu akasema acha kuwe hiki,
let there be this. And that came to be.
na hiyo kitu kikawa.
God created everything by way of his word.
Mungu aliumba kila kitu kupitia neno lake.
In the way that Moses saw the creation,
Kwa namna ambayo Musa aliona maumbile,
he said that God spoke,
alisema ya kwamba Mungu alisema tu
let the sun be.
acha jua iwe, na jua ikawa.
And the sun came to be. Amen.
Amen.
And John is saying
Na Yohana anasema
that at the beginning, the beginning that Moses is speaking about,
hapo mwanzo, hiyo mwanzo ambayo Musa alizungumzia,
at the beginning was the Word.
hapo mwanzo palikuwapo neno,
The Word was God himself.
na neno lilikuwa Mungu mwenyewe,
And the Word became flesh.
na neno lilifanyika kuwa mwili,
And the Word inhabited among us.
na hiyo neno ikakaa ndani yetu.
And the Bible says, if the Word was life,
Na neno na Biblia inasema, na hiyo neno lilikuwa uzima,
and the Word was the light of the world,
na hilo neno lilikuwa nuru ya ulimwengu,
and the Word came to those that it created,
na neno lilikuja kwa wale ambao waliumbwa kwa ajili yake,
and they did not recognize him.
lakini hawakuitambua.
Amen. God became flesh.
Mungu akivaa mwili,
He came, he took a visible nature.
alikamata umbo linaloonekana.
Jesus is the visible nature or the visible image of God.
Yesu Kristo ndiyo hiyo sura ya Mungu inayoonekana.
Amen.
Amen.
And when he came on earth, he took a visible image and he took also a name.
Na wakati alikuja duniani alikamata umbo linaloonekana na alibeba jina
And he was called Jesus Christ.
na aliitwa Yesu Kristo.
Going back to the preaching of the apostles.
Ile yote ni kurudia kwa mafundisho ya mitume.
Amen.
Amen.
I think I will stop here.
Na waza naomba kusimamia hapo, sitaki niende mbali na wakati.
I don't want to go beyond. Brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
the message of Elijah
ujumbe wa Eliya
in our time is to bring our hearts to our fathers.
katika hii nyakati yetu ni kurudisha ama kugeuza mioyo yetu kwa baba zetu,
Is to go back to the doctrine of the apostles.
ni kurudilia hiyo mafundisho ya mitume.
That is the message of God to us.
Hiyo ndiyo ujumbe wa Mungu kwetu,
And we will speak about the spirit of Elijah today.
na tutakuwa
We will speak about that.
tutafasiria, tutasema kuhusu hiyo,
Because we see that that spirit and the power of Elijah came on John.
kwa sababu tuliona ya kwamba roho, nguvu na roho ya Eliya ilishukia Yohana,
And John had to turn the hearts of the fathers to the son, to the children.
na Yohana alipasha kurudisha mioyo ya wababa kwa watoto.
The same spirit of Elijah
Hiyo hiyo roho ya Eliya
is the spirit that is today turning our hearts to the doctrine of the apostles.
ni ile ile roho ambayo iko nageuza mioyo yetu ku roho ya mitume.
Amen.
Amen.
God bless every one of you.
Mungu abariki kila mmoja wenu.
I don't know if there is someone who would like to be remembered in prayer.
Sijui kama kuna mtu ambaye atapenda tumkumbuke katika maombi.
Maybe you are there and you have questions in your mind,
Saa zingine uko hapo na una maswali ndani ya akili yako,
or you have problems in your heart,
ama una shida katika moyo wako
and you would like God to help you.
na ungependa Mungu akusaidie.
Maybe you are having a difficulty taking decision to follow Jesus Christ.
Saa zingine una ugumu katika kukamata kusudio kufuata Yesu Kristo.
You see that this word that we are preaching is the truth,
Unaona kwa kweli ya kwamba hili neno tunahubiri ni kweli,
but you feel that you are very, very heavy and you cannot take a decision.
na unajihisi ya kwamba wewe ni mgumu kutoa kusudio.
Or maybe you have other problems,
Saa zingine unaweza kuwa na shida zingine,
and you know that God is the answer.
na unajua ya kwamba Mungu ndiye jibu.
If you have a problem, when we pray,
Kama una shida, wakati tunaomba,
raise your hand.
unyoshe mkono wako.
If you want to be remembered in the prayer,
Kama unataka tukumbuke katika maombi,
you can either stand up or you can raise your hand.
unaweza kusimama ama unaweza kunyosha mkono wako tu, na tutakukumbuka katika maombi.
And we will come to remember you in our prayer. God bless you.
Mungu akubariki dada.
God bless you, brother, sister.
Mungu akubariki dada.
God bless you, sister.
Mungu akubariki dada.
God bless you.
Mungu akubariki.
Stand up and we're going to pray.
Tusimame tusimame na tuombe.
When you stand up,
Na wakati tunasimama,
tell the Lord,
mwambie Bwana,
Lord,
Bwana,
the way you answered all the questions of Moses,
kwa hiyo namna ambayo ulijibu swali zote za Musa,
please answer all my questions.
tafadhali ujibu maswali zangu.
I do not rely on myself.
Sitokane ama siishi kwa mimi mwenyewe,
I rely on your power
ninatokana na nguvu zako na utukufu wako.
and your grace. Let's pray.
Acha tuombe.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo,
We thank you in the name of Jesus Christ, because you have been with us this morning,
kwa sababu ulikuwa pamoja nasi asubuhi ya leo,
guiding us in the truth of your word.
ukituongoza katika neno la kweli,
Because you promised that you will give us a guide
kwa sababu uliahidi ya kwamba utatupea kiongozi
who will guide us in all the truth.
ambaye atatuongoza katika kweli yote.
We know we cannot depend on ourselves.
Tunajua ya kwamba hatuwezi kutokana na sisi wenyewe.
We know that we cannot rely on our understanding.
Tunajua ya kwamba hatuwezi tokana na kuelewa yetu.
We rely on your teaching.
Tunatokana kupitia mafundisho yako.
We rely on your understanding.
Tunatokana na ujuzi wako.
Thank you for the teaching.
Asante kwa mafundisho.
Thank you for the clarification.
Asante kwa uwazi wa maneno yako.
We want to follow you, Jesus Christ.
Tunataka tukufuate yeye Yesu Kristo,
But we know that we are very heavy.
na tunajua ya kwamba sisi ni wagumu.
We know that we are very slow.
Tunajua ya kwamba sisi si wepesi.
Help us, O Lord.
Utusaidie.
See the hands that have been risen.
Angalia mikono ambayo zimenyoshwa.
Your children have raised their hand
Wana wako wamenyosha mikono yao
to tell you that they need your help.
kukuonesha haja yao,
To tell you that they need your help.
Wanakuonesha kwamba wanahitaji msaada wako,
They cannot by themselves.
hawawezi kwa wao wenyewe.
Oh Lord, Lord God, while you walk among this crowd this morning,
Oh Bwana, Bwana Mungu, wakati unatumika katikati yetu asubuhi ya leo,
as you are walking among us this morning,
jinsi uko natumika katikati yetu asubuhi ya leo, gusa, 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 ponya, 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 ponya mili, ponya mioyo,
touch, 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 heal, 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 heal the bodies, heal the hearts, remove the leprosy in the name of Jesus Christ, for the glory of Jesus Christ.
ondoa ukoma katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa Yesu Kristo.
Oh Lord, these people are your people.
Oh Bwana, hawa ni watu wako,
You shed your blood for these people
ulimwaga damu yako kwa sababu ya hawa watu,
because you like these people.
kwa sababu uliwapenda.
Give them the victory, O Lord.
Uwapatie ushindi,
The victory over the world.
ushindi katika dunia,
The victory over the false teaching.
ushindi kwa mafundisho yote ya uongo,
The victory over every confusion.
ushindi juu ya uchafuko yote.
Let all these people be wise in your word.
Acha watu wako wawe na hekima,
Let your people be understanding of your word.
acha watu wako wawe na wepesi kuelewa neno lako,
Give them intelligence.
wapatie akili,
Give us the wisdom that comes from your word.
utupatie hekima inayotoka katika neno lako.
We remember again our brother Adelar.
Tunakumbuka tena ndugu yetu Adela, umuguse pale alipo, umuponye e Bwana, umpee nguvu,
Touch him where he is lying. Heal him, O Lord. Give him the strength. Speak to him and tell him to stand up.
umzungumzie na umwambie asimame,
Stand up and walk.
simama na utembee katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, because you are faithful.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.